Salama kabisa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri.
Tunaona wachezaji wakifanya mazoezi hapa. Tuambie kwanza kwa upande wa wachezaji hali zao namna zilivyo, lakini pia maandalizi yakoje katika kuelekea kuvaana na Tabora United.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Tabora, na kama mliona wachezaji wetu, kitu ambacho walipata kama wakati mgumu asubuhi ni uchovu tu. Unajua safari ya ndege ya alfajiri maana yake inabidi uamke mapema sana. Amka mapema sana, wamefika airport na kufika hapa Tabora tumekuwa na kama 1 hour hivi ya mapokezi. Mashabiki walikuwa wengi sana, kinyume na matarajio ambao tuliyaweka. Kwa hiyo wakafika hotelini wakawa kama wana uchovu hivyo wa usingizi. Kwa hiyo wakalala masaa zaidi ya matatu manne, wameamka wako fit kabisa na wamekuja hapa mazoezini. Nafikiri nyote ni mashuhuda, wamechangamka na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kiafya mpaka sasa hivi training inavyoendelea, wote wako sawa, hatuna majeruhi yoyote kwenye timu ambayo imesafiri kuja hapa, na Mwenyezi Mungu atujalie mazoezi haya mwisho leo yasitengeneze majeraha yoyote, lakini pia tusipate mgonjwa yoyote, kwa sababu unaweza kufanya mazoezi vizuri ukafika hotelini ukapata homa, ukapata maradhi yoyote, ukashindwa kushiriki kwenye mchezo. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie, na naamini tukiamka salama, afya ikiwa nzuri, basi mashabiki ambao wamejitokeza leo uwanja wa ndege kuja kuipokea timu, kesho watapata burudani hapa Ali Hassan Mwinyi.
Kukosekana kwa wachezaji kama Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda, Khalid Aucho, pengine kuna namna mchezo unaenda kuwa mgumu kwa upande wenu?
Mchezo ungekuwa mgumu hata hao watu wangekuwepo, kwa sababu hizi nyakati za mwisho kuelekea kufunga msimu hakuna mechi nyepesi. Kwa hiyo sisi hatujiandai na mchezaji mmoja, tunajiandaa na timu nzima, kwamba timu yetu ikishakuwa hivi, akija mpinzani mgumu kiasi gani, tutacheza naye kupata matokeo mazuri. Of course ni wachezaji wakubwa wenye profile kubwa na wana mchango mkubwa kwenye timu yetu, lakini hawa ambao wamekuja pia hapa Tabora ni wachezaji wakubwa na wao pia wana mchango mkubwa kwenye timu yetu. Kwa hiyo atakayepewa nafasi kesho kulingana na mipango ya mwalimu atakwenda kuitumia hiyo nafasi vizuri kwa ajili ya kutupa furaha sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans. Nyie hamna maswali?
Endelea. Kauli pengine kauli ya Christina Mwagala ambaye imeendelea kuwa ikichachawiza na kuleta mambo mengi ambayo yanaenda kuongeza chachu kiasi gani kwenye mchezo huu.
Amalize kwanza. Bora asingeuliza. Mimi unajua toka siku ya kwanza nilikuwa nawaambia mimi kwa daraja ambayo niko nalo nitakuwa mtu wa ajabu kama nitaanza kubishana na kauli za Christina. Ana level yake, mwacheni akae hapo kwenye level yake, azungumze maneno kwa level yake, alafu sisi wa level nyingine tunaendelea na shughuli nyingine. Acha tuuache mchezo ubakie kuwa mchezo na mchezo ndio uzungumzwe. Tuache mchezo uzungumzwe, players wapewe nafasi, technical bench wapewe nafasi, tuache game ichezwe. Ama mengine mengine haya hayana nafasi. Na mimi toka siku ya kwanza niliwaambia niko hapa kwa ajili ya kuizungumzia Yanga. Atakayekatiza mbele kwenye Yanga yetu tutashughulika naye. Sasa Christina amekatiza kwangu, kwa mimi siwezi kudili naye.
Lakini semaji,
Mimi nataka mtu akatize kwa hii timu hapa, ndio tutadili naye sasa.
sawa, semaji, pengine ungelizungumzia hili la yeye kupa wewe masaa 24 kuweza kuomba msamaha. Pengine watu wanataka kusikia kauli yako
Wewe hujaona hiyo kama ni kichekesho?
hii ya kwako wewe.
Ndio nakuuliza hiyo kauli, wewe hujaona kama ni kichekesho?
Sasa
Inaweza ikawa kesi.
Ndio nakuuliza hiyo kauli kwamba msemaji wa Tabora anamgea msemaji wa Yanga masaa 24. Wewe hujaona kama ni comedy hiyo?
Wewe umeipokea vipi?
Hiyo ni cheka tu kaka.
Ahmed ALLY Kamwe.
Unapagawa na wewe.
Hatari, no, imeingia kwenye mfumo. ALLY Kamwe, pengine kuna taarifa tayari tumeiona ikitoka kasi kwa kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa kwamba tayari ni taarifa imefika na baadhi ya watu walikuwa wanazungumza tu, pengine hawana uhakika, imekuwa ni fununu, lakini leo imeonyeshwa kwa kweli mlidhamiria na mnaendelea kudhamiria kuwa mko serious kwenye tukio ambalo kwenye jambo ambalo mmekuwa mkizungumza kwamba mchezo hamchezi kwa kile ambacho kinaendelea. Pengine hii inaonyesha mko serious kiasi gani kwenye swala hilo.
Sisi kama Yanga tuko serious kwenye kila jambo ambalo lina interest na taasisi yetu. Lakini kwenye hii issue ambayo umeuliza ya CAS, nafikiri kwanza si busara kwa watu ambao wameandaa mchezo wa kesho tukaipa mileage kubwa nafasi hiyo au story hiyo, tukaacha kuzungumzia mchezo husika. Acha tuzungumzie mchezo wa kesho, mchezo wa kesho malizike. Taasisi hii ya Yanga itarudi ofisini. Kama kuna ulazima wa kuzungumza na umma, tutawaita waandishi wa habari, tutakwenda kuzungumza na umma kuhusu hilo jambo. Ila kwa sasa hivi nimejibu kwanza swali lako la kwanza kwamba sisi tuko serious kwenye kila jambo, lakini pia hii si platform sahihi ya kuzungumzia Jambo la kasi. Hii ni platform kwa ajili ya mazoezi ya mwisho ya mchezo wa kesho. Kwa naamini public wakiwemo wanachama na mashabiki wa Yanga, akili yao imejikita kwenye kusikia kwanza habari zinazohusisha mchezo wa kesho. Ukishamalizika huu, tutakuwa na muda hapo kama club, mtendaji mkuu ataniambia kuna taarifa ya kuileta kwa umma, nitawaita, tutazungumza, wala usiwe na wasiwasi.
Ali, wakati unakuja maneno yako ya kwanza wakati unaongea na wananchi wa Tabora ulisema hii si mechi ya kawaida, ni mechi ya kulipiza kisasi. Lakini baadaye tena tulikusikia unasema kwamba wapo ambao wanatengeneza ionekane ni mechi ngumu ama ni mechi kubwa, lakini kwa nini si mechi kubwa?
Yeah.
Tuondoke na hivi kwenye ni mechi si mechi ya kawaida au ni mechi si ngumu?
Ondoka na vyote. Ondoka na vyote.
Kivipi?
Ondoka na vyote kwamba ni mechi kubwa, ni mechi ya kisasi kwa Yanga Afrika, lakini ondoka na la pili kwamba sio mechi ngumu. Unajua mechi inaweza kuwa kubwa lakini isiwe ngumu. Sio, unaelewa eh? Mechi inaweza kuwa ngumu lakini isiwe kubwa. Inaweza kukutana na timu za madaraja ya chini kabisa, lakini mechi sio kubwa lakini zikawa ngumu. Na mechi zinaweza kuwa kubwa kwa factor tofauti tofauti lakini sio ngumu. Kwa mfano mechi hii ya Yanga na Tabora, kwa nini imeingia kwenye trending? Sio kwa sababu ya quality labda ya timu zote mbili, ni kwa sababu ya historia matokeo ya mechi iliyopita, ni kwa sababu ya mazungumzo mengi ambayo yamezungumzwa nje ya uwanja. Sasa hayo mambo yanafanya mechi ingie kwenye trending, mechi ionekane kubwa, mechi iwe na msisimko, watu watake kuifuatilia. Lakini ukizungumza mechi ngumu, mechi ngumu ni kitu tendo kingine kabisa ambacho kinaamuliwa hapo kwa tathmini ya dakika 90. Sasa wewe tu ukiangalia ni mechi kubwa, mechi ngumu?
Kwa mimi naona mechi ngumu.
Ngumu sio kubwa.
Hii nabii yote majibu.
Au
Tunachokisema mwanzo. Ndio.
Ali pia mwanzoni watu.
Wewe ndo una signal kwa unatafuta na afande, ndio wewe. Ndio huyo eh. Alituambia afande kuna mtu ana signal hapa kasahau bei kwenye gari la polisi.
Sio huyo.
Sababu TFF wao huwa wanatuma wakaguzi, mimi sio mtaalamu wa viwanja. Wakishatuma wakaguzi maana yake wanajiridhisha kwenye zile standard ambazo